Tatizo picha ulionayo wewe, wewe unajiona wewe ulioko hapa. Haleluya. Unajua watu wanakuona wewe. Haleluya. Ndio maana wanakuhukumu, lakini hawamjui yule neema ambaye Mungu anamuona. Haleluya. Ndio maana Mungu alipotazama kati ya wanadamu wote, sema wanadamu wote wa wakati huo, alimuona Musa mkombozi. Haleluya. Lakini wanadamu walipomtazama Musa walimuona liuaji, madara. Bwana Yesu asifiwe. Walimuona ni muuaji. Sasa wewe ulimuua yule Misri siku ile, unataka kutuua na sisi. Nani aliyekufanya wewe kuwa mpatanishi kati yetu? Kwa hiyo watu wanamhukumu kwa namna wanavyomuona. Wakimwona wanaona ni mtu mwenye kigugumizi, hawezi kuongea. Haleluya. Lakini Bwana anapotazama anaona mkombozi wa Israeli. Anaona mtu atakayewatoa Israeli kutoka mahali pa utumwani kuwapeleka katika nchi ya maziwa na asali. Inawezekana watu wanakuona kama kahaba, watu wanakuona kama tapeli, watu wanakuona kama mzururaji, watu wanakuona umekata tamaa, watu wanakuona umechoka, lakini nataka nikwambie habari njema leo. Mungu anajua anachofanya kwenye maisha yako. Anajua anachofanya. Mungu anajua anachofanya. Anajua anachofanya kwenye ndoa yako, anajua anachofanya kwenye biashara yako, anajua anachofanya kwenye huduma yako. Kuna vitu anafanya, kuna vitu anafanya kwenye ulimwengu wa roho. Anapovifanya wewe huvioni, wala mimi sivijui, lakini wakati ukifika tunamwona mtu ambaye Mungu anamtaka. Tunamwona Musa ambaye Mungu anamtaka. Mungu anasema hamkuogopa kumjibu vibaya mtumishi wangu Musa aliye mpole kuliko wanadamu wote. Lakini ni baada ya nini? Baada ya ile kazi, ule mchakato wa kumtengeneza Musa.